Kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha fiqh ya funga ama ufahamu wa funga, kipindi ambacho kinakusanya mambo muhimu ambayo yanahitajika kuyajua ama Muislamu kuyajua kabla hajaanza kufunga ama hajaingia katika ibada hii tukufu, kwa sababu tumebakisha masiku kadhaa tu tuingie katika ibada nzito hii, ibada ya funga. Na naye Sheikh wetu ambaye anaendesha kipindi hiki, Sheikh Talib, karibu sana Sheikh Talib, pate nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masala mengi, tukazungumzia vifunguzi, tumezungumzia kwa undani sana, na tulikuwa tumefikia sehemu ambayo tuje katika funga ya mtoto, kwa sababu katika shuruti za funga ukazungumzia kuwa awe Muislamu ambaye amebaleghe ndio ambaye anafaa, inamlazimu kwake kufunga. Sasa kuna siku hizi watoto wanakuwa haraka sana Sheikh. Kuna watoto wadogo ambao wanaandaliwa kuja kutimiza ibada hii, na kuna ambao mtu anajiweza kufunga.
Ndio.
Kwa mfano kijana tunatarajia akifika umri wa miaka 14, 15 awe ameshabaleghe, lakini yeye ana uwezo wa kufunga na miaka 12 na anaweza akastahamili mpaka mchana mzima akastahamili. Hawa wanaofunga yao hukumu yao ikoje? Mtu ambaye anaweza lakini hajafikisha kubaleghe, lakini anaweza. Tuanzie hapa kwanza.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ama mtoto mdogo inafaa sana kuzoezeshwa, kupewa mazoezi ya ibada ikiwemo sala, ikiwemo funga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzishwa kwa miaka 7 mpaka miaka 10. Basi sio sala peke yake, mpaka saumu vile vile. Na kama ana uwezo huo basi thawabu anapata, lakini kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam thawabu zinakwenda kwa wazazi wake wawili. Na kwa hivyo tunatoa mwito kwa watoto wetu kuanza kuwafundisha, na hiyo ndio inaitwa tarbia Islamia, yani watu kuwapa malezi ya Kiislamu toka mapema.
Okay.
Anaona baba anafunga na yeye anakuja atafunga, na vizazi na vizazi, inakuwa swala la kawaida kwake.
Pia mtoto ajue huu ni mwezi umeingia, huu ni mwezi wa kufunga, watu wapate kujua.
Naam.
Sawa sawa. Kuna masala ya mtu kufunga, mtu anaona hii sana sana inatokea kwa watoto, na pia tumeona saa zingine watu wazima wanafanya. Mtu anafunga leo, kesho anaacha, anafunga kesho kutwa, yani anafunga kwa yani Ramadhani, kisha atakuwa amefunga nusu ya Ramadhani, anafunga akiacha. Tuje kwanza kwa hukumu yake kwa mtu mkubwa ambaye ni amebaleghe na anajiweza na anafanya hivi bila udhuru wowote, sio masala ya mgonjwa wala nini. Je, huyu inakuwaje Sheikh?
Kwa kweli huyo mtu anafanya kosa kubwa kubwa sana, linaingia sehemu zote mbili. Kwanza kuacha kufunga, halafu huo ni unafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, atakuwa chini ya matabaka ya moto.
Subhanallah.
Hatari kubwa sana. Wala tajida lahu nasira, hatakuwa na mtu wa kuwasaidia kuonesha. Manake kama alivyosema katika aya nyingine, abillahi wa rasulihi wa ayati kuntum tastahziuna. Hiyo ni istihza. Vile vile ni kucheza shere maadili matukufu ya Kiislamu, mtu anafanya anavyotaka. Sisi wote tuko chini ya sharia, chini ya sharia, sharia ndio iko juu. Kwa hivyo watu wote wanalazimika kufuata sharia. Hawezi yeye akajichagulia kwamba anafunga siku anaacha siku, anafunga siku ambayo ni lazima kufunga siku zote. Kwa hivyo makosa mara mbili na madhambi yake ni makubwa sana, mtu huyo, hatari kubwa.
Subhanallah. Sawa sawa Sheikh. Kuna masala ambayo mwanzo ulizungumzia Sheikh. Kwanza ni ugonjwa gani ambao, tuje katika masala ya ugonjwa, ni ugonjwa gani ambao unamruhusu mtu kufungua? Je, mtu anaweza kaamka akawa kichwa kinamuuma tu, kichwa peke yake? Je, huyu sheria imemruhusu kula ama la? Na kichwa chenyewe si kile kizito, ni hafifu, yani kuna umaji wa kichwa unatofautiana. Kuna kichwa mtu anaweza kaendelea shughuli zake, na kuna kichwa kikupata unakuwa wewe Hujiwezi kabisa. Yani sasa kuna je, sheria imeweka kuanzia hapa ugonjwa kufikisha hapa ndo unafaa ufungue, ama mwenyewe ukijiamka viungo havifanyi kazi vizuri ukasema mimi ni mgonjwa leo nianze kufunga?
Naam. Naam. Sharia imeweka eneo maalumu kwa kweli, sio mtu kajisikia kidogo tu, la, yale maradhi, hata huyo msafiri ambaye safari ya shida ya matatizo na maradhi yalomzidi mtu, sio kiasi tu ukajisikia kichwa kidogo au homa kidogo ukamfungua, huyo sio mlengwa. Wa man kana minkum maridhan au ala safarin, huyo sio mlengwa. Mlengwa ni ule mtu alokuwa amebobea katika safari ya shida kubwa, katika maradhi anaumwa sana, ndio anaweza kupewa hiyo nafasi akawa amekula na kwa kiasi, na ile siku atailipa.
Atailipa baada ya Ramadhani.
Atalipa baada ya Ramadhani. Sasa nadhani kutakuwa na taratibu za malipo, nadhani mtazigusia
Sawa sawa. Lakini kabla hatujakuja kwenye taratibu za malipo, mgonjwa sasa amefungua, ni mgonjwa ambaye hajiwezi, amekula dawa yake. Baada ya pale ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, itamlazimu? Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu umesema hapa huyu hana funga lakini hatokula, yani ataendelea kujizuia. Kuna sehemu kwenye vipindi vilivyopita umeelezea masala. Je, huyu naye ambaye ni mgonjwa amekula mlo wake, ashakula dawa, ametulia, je, naye pia hatolazimisha, yani atapaswa kukaa kujizuia mpaka mlo mwingine ama mpaka magharibi, ama naye yeye siku ile yuko huru?
Ambaye kashikwa na ugonjwa kikweli kweli akala, yule anaruhusiwa kula hata rakaa tatu, maana yake mlo wa asubuhi, wa mchana, jioni, kutokana na kupa ule nguvu ule mwili. Yule tofauti na ule mtu manake alikula kasa nani, bahati mbaya imemtokea nini, au yule mtu aliotia maji sikioni mathalan, vitu kama hivi. Huyu mtu ambaye tulomtaja hapo ni yule mtu ambaye amefunga, ameumwa maradhi mazito ikabidi afungue, basi yule anaruhusiwa kula hata rakaa tatu, yani hata mara tatu kwa kutwa, kutokana na zile shida.
Ndio. Sio ale mlo mmoja alafu ajizuie.
Sio ale mlo mmoja afu ajizuia, hapana, kwa sababu bado swala litakuwa pale pale.
Ndio. Sawa sawa. Tuje katika masala ya kuota, yani katika sababu za kufunguza umesema Sheikh ni masala mazima ya mtu kutoa mbegu za uzazi kwa kutumia mkono, jimai. Lakini kuna hali zingine ambazo zina mtu anaweza akatokwa na maji ya uzazi. Kwa mfano akiwa amelala, akiamka, sio kwa mwanamke wala sio kwa mwanamume, ameota anafanya jimai wala hakufanya jimai, akiamka tayari ameshatokwa na maji ya uzazi.
Ndio
Je, mtu kama huyu naye pia itakuwa saumu yake kwisha ama ni vipi Sheikh?
saumu yake ipo. Mtu ambaye amelala akaota, maana hajakusudia, akaota anafanya mapenzi akatokwa na mbegu, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, basi akakoge, naona akakoge, anaendelea na saumu yake.
Ndio.
La kama ndio karibu ya adhana, maanake jioni sana, hata ngoja ile janaba, manake haliharibu ile adhana, ile nini, ile saumu.
Yeye hakushiriki akiwa na okay.
Kwa sababu yeye hakushiriki, hakukusudia, hakutaka, ile jambo limekuja tu. Na ile ni njia wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu anakuwa wakati mwingine hana njia, siku ataugua mpaka kitoke kitu fulani. Kwa kutoka kile kitu ndo anapata nafuu ya maisha, nafuu ya mwili, nafuu ya siha yake. Kwa hivyo jambo kampangia Mwenyezi Mungu hajakusudia yeye. Kwa hivyo ile saumu yake ipo.
Okay. Sawa sawa Sheikh. Tuje katika watu ambao wanaoruhusiwa kula, sababu tumetaja watu vitu ambavyo vinafunguza, tumevitaja tukavainisha. Sasa tuje katika watu ambao wameruhusiwa kula, tuwataje mmoja baada ya mwingine. Tayari huyo wa kuota haruhusiwi kula, huyo ataendelea na saumu yake kama walivyotangulia kusema. Je, kuna watu ambao kando na mgonjwa, kwa sababu mgonjwa tumemzungumza hapa sasa hivi na aina ya ugonjwa ambayo anatakaniwa mtu kufika kusema hapa mimi nafungua, mgonjwa kama huyu. Watu ambao wameruhusiwa kufungua ni watu wa aina gani Sheikh?
Kwa mfano huyo tulomtaja kwanza, mgonjwa wa kiasi hicho, wa pili yake ni msafiri. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra.
Tayeb. Ndio.
Lakini vile vile kuna maelezo Si safari kama siku hizi sisi tunatoka hapa kwenda Dubai au kwenda Mwanza, ndege nzuri, mkaiafu kama hivi, baridi, unaangalia TV, umelala kwenye kiti.
Ndio. Ndio.
Ile sio safari iliyokusudiwa hasa kwamba mtu afungue. Safari ya mashaka, yani mnakwenda labda mbali na gari zingine zinaharibika na hivi na hivi na hivi, njia mbaya na hivi, yani safari yenye tabu. Hii kauli moja wanazuoni ndo wanasema inafaa mtu huyo kufungua. Kauli ya pili kina Daudi Dhahiri, wale wanasema mujarrad ya safari hata ikiwa na raha ya kiasi gani, na wametabiri mtu ambaye amepewa nafasi ile akaiacha, basi huyo naye ana madhambi.
Ndio.
Katika kauli ya kina Daud Adh-Dhahiri, Imam Daud Adh-Dhahiri, hawa madhhabi Dhahiria wanaitwa. Lakini kauli ya jamhuri ni ile kwamba ameruhusiwa ikiwa safari, lakini safari ngumu, nzito, ya matatizo mengi, ndio hapo mtu anaweza ndo akatumia ile nafasi.
Kwa hivyo
Na kwa nafasi hiyo, na bila shaka ile siku na bado atakuja kuilipa.
sawa sawa. Je, kulingana na huu msemo uliosema kuwa nafasi ile kuitumia na nini, afdhal ni ipi? Kwa sababu mtu anaweza kuwa safari ya mashaka, lakini akaona bora nijitabishe, lakini niendelee kufunga. Mtu ana nguvu zake, anaenda safari ya mashambani huko, anasema mimi nitaenda huko vijiji haina neno na nitavumilia kweli, nikifika nitakuwa nimechoka, sijifai, lakini nikifika muda fulani nitaendelea na somo yangu. Je, afdhal ni ipi? Lakini kulijibu hili nitakuja kulijibu baada ya mapumziko, Sheikh wangu.
Insha Allah.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha tutarudi katika kujibu swali hili kuhusiana na masala msafiri. Tuendelee na wale ambao wameruhusiwa kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usikae mbali na runinga yako.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema, kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo tunaendelea kuzungumza masala mazima ya watu walioruhusiwa kufungua. Na Sheikh ametaja watu wa aina mbili. Ameelezea masala mazima ya mtu ambaye ni mgonjwa, na tukaelezea ugonjwa wa aina gani ambao mtu ameruhusiwa kufungua, na sio mtu ameamka tu ajisikii vizuri basi anakula tu moja kwa moja. La, ni ugonjwa ambao ugonjwa kama ugonjwa, nadhani mpenzi mtazamaji utakuwa umenielewa tunaposema ugonjwa kama ugonjwa. Tukaja kwenye masala ya msafiri, na hapa ndio kwa tumekomea hapa kwa msafiri bora ni ipi, na hapa ndio kwa tunamuuliza Sheikh, bora ni ipi msafiri aje aendelee kufunga mpaka pale atakapoona hapa mimi siwezi tena, ale ama aache kufunga, atumie ile fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu.
Naam.
Ipi ndio bora zaidi?
Ikhtalafa alfuqaha fi dhalika fi hadhihi almasala, wamekhtalifiana wanazuoni wa kisheria Kiislamu katika msala hivi ni bora akhdhu bil azima au akhdhu bil rukhsa, wanasema hivyo, bora kuitumia ile nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu au kuiacha. Wanazuoni wengi wanasema bora kuitumia.
Bora kuitumia.
Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu, iko katika fima maanahu, hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Mtume anasema Mungu, Mtume anasema Mungu anampenda yule anampa ruhusa kuitumia ile ruhusa yake, kuitumia ile ruhusa yake Mwenyezi Mungu anampenda kuliko yule alipopewa ruhusa akawa hakuitumia.
Sawa sawa. Hapa hapa kwenye msafiri Sheikh. Tunajua mtu anaposafiri, anapokwenda safari ya siku tatu siku nne, kule anapokwenda katika upande wa swala ataendelea kufanya kuchanganya swala na kuzipunguza mpaka atakaporudi mathalan. Lakini tuje katika somo, je, inahesabiwa ni ile safari peke yake ama mtu ameenda safari yake, ameenda mathalan Dubai kwa mfano, akaamua yeye atafungua je, sasa kufungua kwake ni mpaka atakaporudi ama ni ile safari tu ya ule muda wa safari peke yake?
Ni ile safari tu, kwa sababu hata hiyo safari yenyewe unaona makhtalifiana wanazuoni. Sikwambii kaishafika Dubai, raha mustarehe, mahoteli huko mjini, anywa maji nani tena bado anakula mchana, itakuwa haramu.
Si msafiri yeye Sheikh, bado anaitwa msafiri yule.
Pamoja nayo ikhilafu ipo, lakini si kubwa sana. Kauli rajihi kwamba atakula, atafunga,
Akifika kule ataendelea na saumu yake.
Ataendelea na saumu yake.
Yani hapa ruhusa imepatiwa kwenye ile safari yenyewe.
Ile safari tu ile yenyewe ndo ata
Aha, sio ati mpaka utakaporudi ndo.
kwa sababu yuko katika hali nzuri yote zinamweza
Hata aliyekwenda mashambani huko amepata tabu kwenda, lakini akifika kule ana utulivu, ataendelea na saumu yake.
ile kabisa. Na msafiri anachoambiwa msafiri ni ile safari yenyewe, sio kishafika mjini, kama pengine anaweza kukaa Dubai miezi 6 7 au mwezi mzima pale anakusanya bidhaa zake, sio ile, sio, haikusudiwa.
Ndio. Aha, okay, sawa sawa, nadhani hili limeeleweka. Nikurudishe nyuma Sheikh kwenye mgonjwa, kwenye masala ya mgonjwa. Kuna magonjwa mengine Shekhe ambayo haya mtu lazima atumie vidonge kwa kila siku na kwa muda maalum, wala sio anajichagulia yeye muda. Kuna masala ugonjwa sijui wa tumbo, yani hizi alsa wanasema, ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Ndio vidonda vya tumbo.
Kuna watu wana maradhi ya ukimwi haya, ambapo mtu lazima mathalan ale dawa asubuhi na jioni, ale dawa pale anapoamka, si alfajiri, ale muda fulani umewekewa. Alafu pengine labda ni maisha yake yote, wala sio masala ya kuwa ni muda kadhaa. Bana, wewe kila siku lazima utumie kidonge hiki muda fulani na muda fulani.
Ndio.
Hii inakuwaje Sheikh?
Naam, hiyo wanazuoni kauli yenye nguvu hasa ni mtu wa aina hii. Wako wengi hao wenye vidonda, wenye maradhi ya sukari, hao walioathirika.
Ndio. Sawa, ndio.
Yaani kundi hili lote hili ambao kila muda masaa mawili au saa moja atumie kidonge au saa. Uislamu ni dini nyepesi.
Tayeb.
Wallahu yuridu bikum wala yuridu bikum al-usra. Umeona kama alivyosema katika aya, wama jaala alaikum fi dini min haraj. Vile vile dini haina uzito. Mtu kama huyu anaruhusiwa afungue. Naona, na ndio maana ukaona wagonjwa wako maeneo mawili, kuna maradhi ya kudumu na maradhi si ya kudumu.
Sawa sawa.
Huyu mtu anaumwa homa siku moja, anaumwa tumbo, ndio yule anaambiwa yale siku ile basi.
Ale siku ile
Lakini huyu ataruhusiwa mwezi mzima, kwa sababu bila hivyo atapoteza uhai.
ndio.
Haya, sasa atalipaje? Tunakuja labda katika kulipa.
Sawa sawa. Ehe.
Hata akilipa bado hawezi kufunga.
Hawezi kulipa, hawezi kufunga kabisa, ndio.
Sasa katika kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu katika hadithi, analipa mchele. Huyu atalipa, Kiswahili anasema kibaba. Yaani na hicho ndio kilo moja Kiswahili cha sasa hivi.
Ndio.
Maana wanasema ile ni kilo kasoro robo, bora kutumiza kilo. Kwa kila siku mchele kilo moja ya mchele. Kwa sababu hataweza kufunga tena. Kama wenye vidonda, hujui mwaka gani ataweza kunani kurudi katika hali yake.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo atatoa kilo.
Unaona? Huyu kilo 30 kwa siku 30, na utoaji wenyewe sasa
Ndio.
anaruhusiwa kutoa katika kilo 30, labda akatoa 5 5 5, au akatoa kilo moja moja, au akakusanya kilo 30 zote.
Ndio.
Sunna agawe kwa watu watano au sita, sio mtu mmoja.
Sawa sawa.
Yaani kwa kilo 30 zote, sunna uzuri wenyewe asimpe mtu mmoja zote, wanufaike watu watatu wane, labda kilo 10 10 au 5 5 5. Ushaona?
Ndio.
Lakini iko kauli na haina tabu kabisa. Mtu kama huyo ambaye ameshindwa kwa udhuru mmoja au mwingine kudumu na saumu, anatoa mchele kama kawaida.
Sawa sawa. Je, kuna mwingine ambaye ameruhusiwa kufungua kando na msafiri na mgonjwa?
Mwingine ni mwanamke mjamzito.
Mwanamke mjamzito, ndio.
Aha. Mwanamke mjamzito na wako aina mbili. Ujauzito anauweza mwingine
Anaweza kufunga.
anaweza kufunga manake. Mwingine anaweza akifika miezi 6 au 7 na kwa tena hawezi, lakini imeangukia katika Ramadhani na ndio kipindi hiki hajiwezi, basi yule naye anakula masiku yale yote yule, kwa sababu akijifungua anakuwa mzima, anaweza akalipa kikawaida.
Ndio.
Yule hatumwambia tuwe mchele
Yule atalipa tu.
na yule atalipa. Vile vile mwingine mzee,
Mzee, aha.
mzee miaka sijui inategemea mtu mwingine mwenye miaka 80 anajiweza lakini mzee ambaye asiojiweza na hatoweza kulipa vile vile mchele.
Tuje katika mzee sasa. Ndio, ndio, ndio.
Oh.
Naam. Nataja mchele ndio chakula kinachotumika sana katika nchi zetu.
Sawa sawa. Kwa hivyo
Ukiambiwa tu ugali, unga.
anaweza lakini akatoa chakula kuwa amepika alafu akawalisha, atoe mchele kama mchele.
Hapana, hapana. Mchele kama mchele.
Sawa sawa Sheikh.
Lakini kama huu mchele atakuwa mtampa mchele na nyama bora zaidi.
Ampatie full package aende
Hii maana kila jambo la kheri ukizidisha kheri, faman tatawa fahuwa khairul la.
huwa ni khairi zaidi. Sawa sawa. Huyo mwanamke mjamzito umesema mzee. Je, kuna mwingine? Kuna
Wengine wanaingia katika hao kijumla, lakini anaona huyo tulimsahau ni mwanamke mwenye hedhi, tulikuwa na mwenye nifasi wanaingia ndio katika hapo hapo.
mwanamke mwenye hedhi Sheikh. Ndio. Na mwenye nifasi. Sawa sawa.
Hao ndio Mtume alisema naqisatun aqlun wa din, naqisatun aqlun wa din, yani upungufu wao katika dini kwamba kuna siku zikija Mungu anawasamehe, hawasali halafu hawalipi sala, wanalipa saumu.
Wadini. Wanalipa somo.
Yani hapo watu wengi wafahamu sala hawalipi wanawake katika siku zao, lakini saumu lazima wazilipe.
Ndio. Ndio.
Na hili kama walivyosema, tunawapa ujumbe gani?
Ndio.
Wengi katika wanawake hili jambo wanalidharau. Katika saumu iliyopita mwaka jana, ana siku 5, siku 7 anadaiwa au 5, mpaka zitakutana na Ramadhani hii hajazilipa, wala hati madhambi makubwa sana Ramadhani mpaka kukutana na Ramadhani mengine.
Tayeb. Wala hazitii akilini kwa
Na mtu amempa miezi 12 Mwenyezi Mungu akawa hakuweza kunani.
Subhanallah.
Unaona, na wanawake wengi wanafanya ihmali hapa.
Sawa sawa.
Naam.
Hapa hapa kwenye hedhi Sheikh. Saa zingine inaweza ikatokea, sababu hii haibishi hodi masala ya hedhi haya. Inatokea mtu pengine amefunga siku nzima, imekaribia magharibi, tuseme saa 11:30 ama saa 12 kamili jioni ama na robo, adhana haijaadhiniwa ama magharibi haijaingia kisawasawa, akapata siku zake. Huyu naye atahesabiwa hii siku nayo imeharibika, ama yeye ataanza kesho sasa ndo anaanza kula, aanze ahesabiwe kuwa siku ile iliyofuata ndo ambayo ataanza kula na atailipa siku ile.
Kuna kauli kama katika maimamu wa Kishafi, na hili nataka kupambanua kidogo.
Ndio.
Kwa vijana wetu wa kileo wengi wanapinga mambo kama haya. Ukitaja Shafi, ukitaja nani mpaka umtaje Mwenyezi Mungu au Mtume. Sio kweli.
Subhana.
Sisi tusingemjua Mtume wala sisi tusingejua yani sharia, swala, haji, sadaka, mambo yote bila hao maulama.
Na kabisa.
Yani wamepokea masahaba, wamesoma kwa Bwana Mtume, wakaja wanafunzi wao tabi'in, wakaja tabi'in tabi'in, wakapokea mpaka ndo kufika kwake na Shafi. Sisi tukaliwahi vipi Mtume?
Kabisa.
Sasa tukisema Shafi au Ahmad Hanbal au hiyo ujue ni hadithi. Yeye kaichukua hadithi hii kaitafsiri au kaifahamu hivi. Khilafu zimekuja kutokana na tafsiri ya yale maneno au hadithi. Kuna nasikh na mansukhi, kuna nini, kuna mujmal na mubayyan, vitu vingi vya kiusuli.
Ndio. Sasa.
Unaona? Kwa hivyo wapo wamekazia sana katika hedhi, ikitokea tu pale pale na siku yote imekwisha.
Imekwisha, imeharibika. Huyo katika Imam Shafi.
Katika Imam Shafi ndio zaidi umekazia hapo sana, kama katika masala ya maji, kwamba ikimtokea wakati wote hata dakika 5 kabla kuadhiniwa itakuwa tena pale
Tayeb. Siku imekwenda na maji.
siku itakuwa haimo. Wapo wengine waliosema ikiwa karibu sana hii, lakini sio wengi hivi, ikiwa karibu sana yani na adhana
Ana siku yake bado inahesabiwa ipo.
itakuwa siku yake itakuwa imeingia.
Ndio. Hili Sheikh ni jambo ambalo limewafanya baadhi ya wanawake kujihisi wanyonge. Kuwa yani mtu afunge kutoka asubuhi kisha anakuja anaambiwa siku ile haifai, ailipe tena. Je, unawaambia nini wanawake ambaye atachukua msimamo huu kuwa kabla ya dakika 5 yani siku imeisha, atafanyaje?
Kwanza anatakiwa mtu aridhie, kama nilivyosema, asiwe juu ya sharia, awe chini ya sharia, na aridhie kila kitu Mwenyezi Mungu alikileta kwake mwanamke au mwanamume, kina hikma ndani yake, na kina hata hayo anakuja katika masala ya mirathi na hivi na hivi.
Ndio.
Sikawa kila eneo kabanwa, si kama kila eneo kabanwa, kina maeneo amebanwa au amewekwa eneo hili Kwa maslahi moja, mbili, tatu mpaka mwisho.
Ndio. Na khairat alizozifanya katika siku ile kama alisema zote zile zinahesabiwa.
Natakiwa La khairati ni radi nini zile zinahesabika, qiraa alosoma na nini na
Sawa sawa Sheikh, nadhani mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimi yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Niwashukuru nyote ambao mmekaa kitako kusikiliza kipindi hiki, na hasa hasa nipeleke shukrani kwa Sheikh wetu Sheikh Talib kwa kutufafanulia mambo muhimu kama haya ambayo tunafaa kuyafahamu kabla ya kuingia kwenye funga. Kumbuka katika kipindi hiki tumetaja watu walioruhusiwa kula. Sheikh ametaja msafiri, ametaja mgonjwa, ametaja mzee, ametaja mjamzito, ametaja mwanamke mwenye hedhi na nifasi, na tukawa hapa kwenye hedhi ndio tulipokomea. Tutaendelea tena kesho insha Allah mida kama hii, tutaweza kuelezea zaidi masala ya hedhi na nifasi, inakuwaje kuwaje, na kulipa inakuwaje. Je, atalipa kibaba ama atazilipa zile siku peke yake? Na ikiwa atamaliza usiku wake, mchana wake ataanza kufunga lini? Ataanza kufunga mwanamke ambaye amemaliza siku zake? Kwa sababu tumezungumzia inapoanza ile siku yenyewe ndo, ikiwa ni mchana wa Ramadhani, basi ile siku ndo inaanzia pale kuwa atailipa siku ile, kwa sababu itakuwa hana saumu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tukutane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka.